Sema mambo mengi sana, nitasema mengi sana. Yapo mengi ambayo yapo kichwani ambayo niliyaona na nimeyaona kwamba nikishapewa ridhaa ya kuwa mwenyekiti wa kitongoji cha Matundasi A naenda kuanza nayo. Mimi ambacho nataka nikuombe, mjumbe, mpiga kura, chagua Musa Laison Simbeye. Musa Laison Simbeye namba 2 ndiyo kadi yangu hii hapa. Naahidi naenda kusimamia maendeleo ya kitongoji cha Matundasi A kwa uaminifu kabisa. Kwa uaminifu kabisa. Penye nyeupe nitaweka nyeupe, kwenye nyeusi nitaweka nyeusi. Hakika nitakuwa mtetezi wa wale watu wanyonge ambao ni maskini, hawana sauti, wanataka kuonewa na kudhulumiwa haki yao. Mimi nitasimama nao. Kuna mambo mengi ambayo mimi nimeyaona yako vice versa, yako kinyume, ni mengi sana. Mojawapo ni pamoja na mradi wa TASAF. Mradi wa TASAF unaenda vile ambavyo haukukusudiwa. Wale wazee ambao hawana uwezo, wale maskini ambao hawana uwezo hawapati, wanaopata ni wale vijana. Changamoto hiyo. Yapo mambo mengi sana ambayo dakika 3 jamani ni ndogo, ni chache sana kwangu mimi kujieleza. Lakini kwa habari ya kichwa cha habari tu.
Asante sana. Majina yangu naitwa Benedicto Michael Obino. Usishike la mwalimu Obino. Nimekuja hapa nikiwa najua nini kimenileta. Cha kwanza kabisa, baada ya kutambua serikali za mitaa ni tawala zilizoundwa kisheria zenye madaraka kamili ya kujiendesha wilayani na mjini, nikapata kiburi kwamba kumbe tutakuwa na mamlaka ya kwetu wenyewe. Sasa kwa nini unichague mimi na usihangaike kuumiza kichwa? Unichague mimi kwa sababu zifuatazo. Wataalamu wakubwa waliofanya vizuri duniani na hapa Tanzania walisema sisi ni zao la vile tunavyofikiri. Kwa hiyo maendeleo tunayoyaona yanatokana na mawazo ya viongozi na mawazo ya kwako wewe mwenyewe akijumuisha ndivyo. Nikasema asante. Baada ya kufanya tafiti na kukutana na watu kwa muda niliokaa muda mrefu, nikajua watu wanataka nini. Wana Matundasi wanataka maendeleo, na maendeleo hayo wanayoyataka, wanataka wawakilishi wa kuwawakilisha kila sekta ambayo wanaitaka wao. Basi nikasema hiyo isiwe shida, niende kwa wananchi nikawaambie hivi, tunataka kutengeneza Matundasi mpya ambayo itaenda kwa sera na dira ile iliyoandaliwa na serikali ya miaka 10, miaka 25, na ile dira ambayo tunazo katika vichwa vyetu kulingana na aina ya mitaa tuliyo nayo. Kwa hiyo tutafanya kila kitu kulingana na mitazamo na makubaliano yale ya pamoja. Kingine nikagundua tunazo rasilimali watu, tunazo rasilimali ardhi. Toka nije Matundasi sijawahi kuona maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya uwekezaji kwa vizazi vijavyo, ikiwepo hospitali, wapi kutakuwa na kituo cha polisi, wapi kutakuwa na uwekezaji wa aina hii. Nikasema basi mtu sahihi wa kufanya hivyo waliomtafuta wana Matundasi ni mimi mwenyewe, na mwaminifu na mstaarabu mwenye uelewa na mtiifu ni mimi mwenyewe. Maneno mengine tutayapata huko mbeleni. Nimekuja hapa niombe kiufupi kura yako namba 3 hapa, naitwa Benedicto Obino, ili unipe ridhaa ya kuweza kufanya maendeleo na kutengeneza Matundasi A mpya kabisa. Asanteni. Swali la pili, uzoefu nilio nao kwa maeneo niliyopita na nilivyosimamia taasisi kadhaa inanidhihirisha kwamba kwa takwimu ya Matundasi A ni kitongoji kidogo ambacho nina uwezo wa kukimudu na kufanya maendeleo kadiri vile mlivyokuwa mnahitaji. Mmenielewa ndugu yangu? Ni eneo dogo sana, kwa hiyo linatosha, na kwa maono yaliyopo mlionao ninyi mkichanganya na yangu, na kwa kuwa serikali inatambua Matundasi itakuwa na mamlaka ya kuendesha na ikaweka mkono kwa yale tuliyokubaliana nayo, hiyo mbona dogo, nyepesi sana.
Kwa majina naitwa Salvatori Lucas Mwanisawa. Nimekuja mbele yenu kama mwanachama mwenzenu wa Chama cha Mapinduzi. Nimekuja kuomba ridhaa kwenu ili muweze kunitanguliza. Naposema kunitanguliza, niwe kiongozi ambaye nitaweza kushirikiana ninyi tufanye uongozi shirikishi, uongozi ambao tutatumia hasa mawazo yenu na ya kwangu tuweze kuyachanganya na tuweze kuendeleza pale walipofikia viongozi waliomaliza muda wao.
Nisio na maneno mengi, matendo hukidhi haja malizao kuliko maneno. Naomba niishie hapa. Asanteni, naomba kura zenu. Okay, namba yangu ni namba 4. Usihangaike, namba 4 tu.
Ndugu zangu, naombeni kura zenu. Kama nilivyosema, kura sio nguvu, sio elimu, ni taaluma ya kuzaliwa. Naona akina mama mnateseka sana, wanapigwa, ndoa zinavunjika kila sehemu. Mimi kama mzee nitasimamia maadili yote, mpate akina mama mpate kimbilio lenu. Jamani, nitashukuru kama mtaniunga mkono.
Onyesha namba yako pia katika kuomba kura. Asante.
Jina naitwa Skola Mwamlima, ni mgombea namba 5. Hivyo basi nimewiwa kugombea, sio kwamba nimeenda kuchochea. Nimewiwa kugombea kwa ajili, najua kitongoji chetu Matundasi A hakina tuhuma nyingi nyingi. Hivyo basi mwenyekiti aliyetoka madarakani hajafanya baya zaidi. Nimekuja na mimi kuendeleza pale alipopaacha. Nimekuja kwa ridhaa, naomba mnitume yale ambayo yanaonekana mbele yenu na ubunifu, mnipe niyafanyie, niyasimamie, na si kwamba nitafanya peke yangu. Sina mengi, ni mimi Skola Mwamlima, mgombea namba 5.